Hata mtume iwe nkweli alinena. Kwa nini? Kwa sababu wako watetezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wako wenye kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wenye kukubali machafu yote wabandikwe wao, tuhuma zote ziweko juu yao, lakini asafike Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dunia ipate habari ya kwamba la kumpenda mtume ni la mtu kukubali kuchefuliwa yeye, mtume abaki safi, na la kumtukia mtume la kufungua mlango, mtume kasema na hakusema, mtume katenda na hakutenda, mtume kafanya hivi na hakufanya. Na nitawasomeeni, lakini katika khutba yangu ya leo nataka kusomeshwa na wote ambao wamehudhuria kwenye jumaa hii. Hata sisemi wanafunzi walioko hapa, nataka kusomeshwa na watu wote. Leo nyote nyinyi ni walimu wangu. Sasa awezai kufungua kitabu fabiha wa neema, asoweza amuulize aloweza kukifungua kitabu, na mwenye kukifungua kitabu awe na mato ya kuona na moyo wa insafu ya kwamba hili ni kweli mtume kalisema. Ule mwana sikisha wala sibangi, hakusema kweli. Hawa watu hucheza rafu, hawa watu maadui wa mtume. Sasa nataka wanafunzi wa Mahad Kullia Dirasati Islamia, nataka hata wanafunzi wa Ghana Mamburui, ma intelligence wao nafikiri wako hapa Ghana, madrasa ya Riyadha Amu ya Kipini, sijui jina lake, taiuliza nijue, sio kwamba sina elimu tu kwa kuwa sijui jina la madrasa hiyo. Na madrasa zote katika kila kipembe cha Kenya, hadithi nitakazo hadithieni, maktaba ya Mahdi ni maktaba kubwa sana, bali hata Gongoni pana maktaba kubwa sana ya Sheikh Said Ali Hassan. Mtu aweza ende akaazime hapo, aketi masaa 24 kesha hapo, ili uangalize hadithi nitakazowatajieni, kisha mutoe uamuzi, twambandika mtume ama twamuhami mtume, na wanchefua mtume ama wampenda mtume. Huyu bwana jina lake lijueni, alosulubiwa ni Muhammad bin Saidi Shami al-Maslubi. Mwanafundi wake mkubwa zama za sasa ni Jufri. Huyu Jufri ndiye mwanafunzi mkubwa wa Muhammad bin Saidi Shami al-Maslub. Lakini Jufri afahamu ya kwamba huyu mwalimu wake alisulubiwa kwa kumbandika mtume hadithi 1000, lakini akaata wirathi kwa Jufri. Jufri akachukua wirathi, ndiye sasa aliyesimama. Na Jufri ndicho kigogo cha makhurafi wote, ndicho kigogo cha kila khurafi katika pembe ya dunia, kwenye kila mji ambao una harufu ya usufi. Na Kenya yetu pia Jufri amepokewa, aonekana ndiye marja ya kipekee katika masala yote ya kikhurafati na ya kibid'a, bali kushangiliwa katika kule kuyahami ya mwalimu wake aliosulubiwa katika kumbandika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtazameni Jufri katika mazungumzo yake, katika mawaidha yake na katika khutba zake. Mwenyezi Mungu mpaka haya amentoa kwa jinsi namna anavyomchefua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
تساءل الصحابة أين ندفن رسول الله؟ فمنهم من قال في البقيع، وروى الإمام مسلم في صحيحه أن بعض الصحابة قالوا ندفنه عند منبره، أي في مسجده.
لا وجود لهذا الحديث في صحيح مسلم، بل هذا الحديث من رواية حسين ابن عبد الله ابن عبيد الله بن العباس. وقال البخاري عنه: كان يتهم بالزندقة. أفهكذا تكون العصبية للرأي والمذهب بأن ننسب روايات الزنادقة إلى صحيح مسلم؟
Na haipo katika Sahihi Muslim, bali haya ni maneno ya riwaya ya Hussein bin Abdillahi bin Ubaidillah bin Abbas, ambaye Bukhari amesema kuhusu yeye alikuwa akituhumiwa kwa uongo. Basi yawafikilia nyinyi kutegemea rai na madhehebu mpaka kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno ya urongo katika Sahihi Muslim?
في أبي داود: خيار الأمراء الذين يقفون على أبواب العلماء.
غير موجود في أبي داود ولا في الصحيحين ولا السنن ولا المسانيد ولا المعاجم، ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Hadithi hii haipo kwenye Abi Daud. Maneno haya ni ya urongo, Jufri amemzulia Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na Abi Daud.
أنه لو جاءك ملك الموت وأنت تكذب فلربما مت على غير الإيمان. يا رسول الله، أيفعل المؤمن كذا وكذا وذكرت بعض المعاصي والذنوب؟ قال نعم ويتوب. أيفعل كذا؟ قال نعم يفعل ويتوب. أيكذب المؤمن يا رسول الله؟ قال لا.
جميل أن تنهى الناس عن الكذب، لكن الأجمل من ذلك ألا تروي حديث الكذابين، فهذا الحديث من رواية يعلى بن الأشدق الكذاب الكذاب الكذاب.
Uzuri kabisa kukataza watu kunena uongo, lakini lilozuri zaidi ni kuepuka riwaya ya maneno ya waongo, kwani hadithi hii imetokamana na riwaya ya Ya'la bin al-Ashjar ambaye ni mrongo mkubwa.
جاءت أحاديث تنهى عن المدح والثناء، ومنها حديث لعله من الضعيف، ولكن في مثل هذا الباب يستشهد به: احثوا التراب في وجوه مادحيكم.
ليعلم إخواني أن الحديث الذي قال عنه الشيخ حديث لعله من الضعيف قد رواه الإمام مسلم في صحيح،
Maskini Jufri, hadithi hii ni sahihi kwenye Muslim, yeye asema la'allahu dhaifu, na akipata hadithi maudhuu husema ni sahihi. Zisizokuwepo kwenye Muslim huziweka ndani ya Muslim, na ziliyopo ndani ya Muslim asema la'allahu dhaifu.
ممنوع تتبركوا بآثار النبي صلى الله عليه وسلم. شرك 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 شرك، عجيب، شرك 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 شرك. يا جماعة، سيدنا عبد الله بن عمر في صحيح البخاري كان يتمسح برمانة منبر النبي.
وصحيح البخاري إخواني بين أيديكم، فاحكموا بيننا، لا وجود لهذا الحديث ولا حول ولا قوة إلا.
Enyi wanafunzi wa Mahdi Kisauni, Ghanna, Mamburui, Kipini, Gongoni, Riadha, Kadiria, Kongowea, Sahihi Bukhari iko makabatini mwenu, iko katika malaibrari yenu. Kwa hivyo tuhukumuni kati yetu sisi na hawa jamaa.
Lakini Jufri huu kuna na mauti pia, kaona ya kwamba kuondoka na sina wanafunzi itakuwa wirathi haukupata mwenyewe. Kukatoka namba ya wanafunzi ambao ni wafuasi wa Jufri na lengo ni kumchefua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa wafuasi wa Jufri ni mtu kuamua kuata kazi yake, kuacha dawa yake, kuacha madrasa yake kusomesha ama msikiti wake kuhutubu na kuswalisha, akasema niko tayari kukata masafa ya popote tu zionekane sura zangu tu, ya kwamba udhahiri na mpenda mtume na undani na mvunda mtume, ule ule uzindiki ya kwamba kuwa nimesafiri dhahiran ni muhibun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lakini undani wake ndugu, mchafuzi wa kumchafua mtume na kuichafua suna yake. Hebu mtu hutokaje kwake akenda pahala pambali, lengo ikawa kumbandika mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanafunzi nilowataja kwa insafi na roho safi, nyinyi ni wasomi, na hivi sasa nikisema kwamba hadithi dhaifu, hadithi hii ni matruk, hadithi hii amebandikwa mtume, hawa wengine wanaonisikiliza pengine wakitoka sema hadithi maturuki ni nini, hadithi dhaifu ni nini, hadithi sasa hii hadithi matruk dhaif nini? Leo ingieni katika maktaba, ili tu sisemi ya kwamba hakampate msaada kwenu, nataka pia iwe kwenu nyinyi ni usahali wa kuyahakikisha ni yasemayo. Je, haya yasemayo ni yakina akitaja Sahihu Muslim yako yale ninayosema, na wanafunzi wa Jufri wakisema jambo lolote liko katika Sahihu Muslim liko kweli. Nataka nyinyi na natija mutoe nyinyi, na wenye kuuliza sema kwamba kwa la yule mwanafunzi wa Jufri aloenda Kisumu na akasema kwamba kwa mtume kasema kadhaa na hadithi iko katika Sahihu Muslim, tunawaachieni nyinyi. Nyinyi pia hufahamu, kitoka mwende mkatazame vitabu ili mupate kulihakikisha kwamba nani kweli kwenye haya.